Yanga kupewa Waarabu watatu. Bwana, taarifa mpya ni kuhusiana na draw ya upangaji wa hatua ya makundi kwa mashindano yote mawili kwa maana ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika pamoja na Kombe la Shirikisho barani Afrika. Kama ambavyo unafahamu, kwa upande wa Tanzania timu mbili zinazotuwakilisha ni klabu ya Simba pamoja na Yanga. Yanga wakiwa wanatuwakilisha katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika, huku Simba wakiwa wanatuwakilisha katika Kombe la Shirikisho barani Afrika. Sasa taarifa ni kwamba draw ya kupanga makundi hayo itachezeshwa Oktoba 7 huko Cairo nchini Misri. Bwana, taarifa kwa upande wa klabu ya Yanga ni kwamba Yanga itakuwa katika poti namba 2 ama chungu cha pili katika ile upangaji katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kwa maana Yanga watakuwa katika ile poti namba 2, lakini klabu ya Simba wao watakuwa katika ile poti namba 1. Yanga katika poti namba 2 au chungu cha pili katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika wapo pamoja na timu za Raja Casablanca, Pyramids pamoja na CR Belouizdad. Lakini pia katika chungu cha kwanza poti namba 1 kwa klabu ya Dar es Salaam Africans katika kundi lao wao watakuwa na wababe ambao katika chungu namba 1 kwa maana ya poti namba 1 ambao ni timu ya Al Ahly kutoka Misri, TP Mazembe Englebert kutoka DR Congo pamoja na Esperance de Tunis kutoka Tunisia. Lakini pia Mamelodi Sundowns hawa pia wapo katika chungu namba 1 ama poti namba 1. Poti namba 2 ndio wapo timu ya Yanga, lakini poti namba 3 ina timu za Al Ahly Omdurman kutoka Sudan, Orlando Pirates kutoka South Africa na Sagrada Esperanca kutoka Angola na pia AS FAR Rabat kutoka Morocco. Lakini wakati huo huo poti namba 4 ina timu za Maniema kutoka DR Congo, Stade Abidjan kutoka Ivory Coast, MC Alger kule kutoka Algeria na Djoliba kutoka Mali. Hivyo taarifa kutoka huko CAF wameweza kuandika kwenye website ya CAF, wamesema kwamba Young Africans wanaweza kukutana na timu tatu kutoka Uarabuni. Timu tatu kutoka zinazozungumza lugha ya Kiarabu zinaweza kukutana na klabu ya Yanga. Hiyo ni kwa sababu katika kila kundi ambalo Young Africans watakutana na timu kutoka katika kila poti, kuna timu ambazo zinazungumza lugha ya Kiarabu. Kwa mfano katika chungu cha kwanza ambapo klabu ya Dar es Salaam Young Africans itapangwa na inatarajiwa kukutana na timu mojawapo kutoka katika poti namba 1, kuna Al Ahly, hawa ni Waarabu, kuna Esperance pia hawa ni Waarabu. Lakini pia katika poti namba 2 Yanga hawezi kukutana na timu yote kwa sababu ndio poti yao. Lakini katika poti namba 3 kuna Al Ahly Omdurman, huyu pia anazungumza Kiarabu, lakini kuna Sagrada Esperance lakini pia kuna AS FAR Rabat kutoka Morocco. Chungu namba 4 ama poti namba 4 pia kuna MC Alger ambao pia nao wanazungumza lugha ya Kiarabu. Kwa Young Africans kwa kuweka chungu cha pili kuna uwezekano mkubwa wa kupangwa katika kundi moja na timu tatu kutoka katika nchi zinazozungumza lugha ya Kiarabu. Kutakuwa na viungu vinne katika upangaji wa makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ambapo timu moja katika kila chungu zitaunda kundi moja la mashindano hayo na timu zilizopo katika chungu kimoja haziwezi kukutana. Ifahamike kuwa hii ni mara ya kwanza katika historia ya mashindano ya Club Africa kwa Yanga kuwa katika chungu cha pili kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Bwana, mara baada ya taarifa hiyo kusoma, kuna comment hapa za mashabiki mbalimbali wa Simba, Yanga na Azam, ambapo mmoja anaitwa Alex Cyprian, yeye akasema hivi: umechambua vizuri. Zamani tulikuwa hatuelewi, tulikuwa tunakaa vyungu vya chini, unapigwa vigongo na vya chungu cha juu. Ukiwa chungu namba 1 huwezi kupangwa na mwenzako wa chungu namba 1. Correct. Watu kaandika hivyo. Mwingine akasema anaitwa Maibeli Lameki, akasema kwa Yanga hii aje yoyote tu, kama ikiwezekana wapange Man City, Real Madrid, Bayern Munich na Yanga kundi moja. Mwingine akasema anaitwa Lilian Kuti, akasema tushafanya sana. Mwingine akasema na Rogers William anasema nadhani kundi la Yanga kutakuwa na Waarabu wawili na Waafrika wawili kama msimu ulioisha. Mwingine akapanga kabisa kundi Al Ahly, Yanga, FAR Rabat na USM Alger. Hilo ndio kundi ambalo mtu amelipanga. Mwingine akasema hivi, hapa tukimuuliza Mayele atatupa ukweli. Watu wanaendelea kuweka utani.
Kwa hiyo mwingine akasema chukua hii Yanga anaweza akawa na Mamelodi na Stade Abidjan. Watu bado wanaendelea kufanya utabiri wa kundi ambavyo litakuwa. Mwingine akasema tunamtaka yeyote hapo, kama ikiwezekana wabadilishe mfumo tu, watupe wote hao wanaowaita vigogo, halafu tuonyeshe Yanga hii ni kina nani. Mwingine akasema Young Africans itakuwa katika kundi la Yanga, Al Ahly, USM Alger, Orlando Pirates, alafu USM Alger na Al Ahly watinga robo finali, Yanga out. Bwana ni shabiki, anaona kabisa ni shabiki ambaye haitakii mema klabu ya Young Africans. Hivyo bwana, ukiwa kama mwananchi unaweza kuweka hapo maoni yako na utabiri wako jinsi ambavyo kundi unaamini litakavyokuwa. Young Africans anaweza kukutana na timu tatu ambazo zinazungumza lugha ya Kiarabu. Kwa maana ambavyo nimekuambia hapo, poti namba 1 ina Al Ahly, huyu pia anazungumza lugha ya Kiarabu, lakini pia kuna Esperance de Tunis, hao wanazungumza lugha ya Kiarabu, lakini kuna TP Mazembe pamoja na Mamelodi Sundowns. Lakini pia kuna poti namba 2 kuna Young Africans, Pyramid, CR Belouizdad na Raja Casablanca. Hapa Yanga hawezi kukutana na timu yoyote kutoka poti namba 2 kwa sababu ni poti ambayo yeye mwenyewe pia yupo. Kwa hiyo katika sheria za CAF haruhusiwi mtu kutoka poti namba 1 kukutana na mwenzake. Hivyo katika hiyo poti namba 2 ambapo kuna Mwarabu Raja Casablanca na Pyramid na CR Belouizdad, Young Africans hawezi kukutana na timu yoyote kati ya hizo. Lakini kwenye poti namba 2, kwenye poti namba 3, Young Africans hapa anaweza kukutana na Al Ahly, Orlando Pirates, Sagrada Esperanca na AS FAR Rabat kutoka Morocco. Kwa hiyo hapo tunaona pia kuna Mwarabu mwingine. Lakini katika chungu cha 4 ambacho ni chungu cha vibonde kuna Maniema, Stade Abidjan, MC Alger na Joliba. MC Alger anazungumza Kiarabu. Kwa hiyo inaweza katokea Young Africans katika poti namba 4 akakutana na MC Alger, katika poti namba 3 akakutana na AS FAR Rabat au Al Ahly Omdurman, afu poti namba 1 akakutana na Al Ahly au Esperance de Tunis. Bana, hilo litakuwa kundi gumu kweli kweli kwa wananchi, kwa kuwa ukiangalia timu zinazocheza zinazozungumza Kiarabu mara zote zimekuwa zikijituma katika michuano hii ya kimataifa, lakini pia zina uchumi mkubwa sana ambapo pia huwa zinakuwa na figisu nyingi sana. Ukiangalia tu mnyama jinsi ambavyo amepapatuana na Al Ahly Tripoli, hukuweza kuamini kama wangeweza kupapatuana kwa kiasi kile, kwa kuwa Al Ahly Tripoli sio timu ambayo imefanya vizuri katika miaka hivi karibuni katika michuano ya kimataifa. Lakini tunaona kwa kiasi gani Simba wamehangaika kuweza kuwatoa, kwa kuwa Waarabu wana figisu nyingi sana katika michezo ya nyumbani kwao, lakini pia wamekuwa wana michezo ya ovyo ya kujiangusha angusha, kuchukua muda na vibwanga vingi sana ambavyo wamekuwa wakivifanya. Bwana, hii ni Spoga Online.